Akizungumza na vyombo vya habari huko Baraza la Wawakilishi Chukwani kuhusu matayarisho ya sherehe za Muungano, Mheshimiwa Hamza amesema wameandaa kongamano na maonyesho mbalimbali yatakayotoa fursa kwa taasisi za Muungano kutoa elimu kwa wananchi kuhusu Muungano.
Maandalizi yetu tumeamua kufanya maonyesho ambayo yatafanyika katika viwanja vya Maisara, na maonyesho hayo tunategemea yataanza siku ya tarehe 22, lakini maandalizi hivi sasa hivi tayari yapo. Nafikiri mkipita pale Maisara mtakuta kuna mabanda tayari yanaanza kufungwa. Kwa hiyo ni moja katika maandalizi ya maadhimisho ya sherehe za Muungano. Lakini vile vile siku ya tarehe 20 tutakuwa na kongamano kubwa ambalo mgeni rasmi atakuwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, na kongamano hilo litazungumzia swala zima la muungano wetu, lakini vile vile na kumbukizi ya kifo cha marehemu muasisi wa muungano mzee wetu Abeid Amani Karume, ambaye alikuwa ndio rais wa Zanzibar, lakini pia alikuwa ndio makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Aidha, katika mkutano huo Waziri Hamza amesema zaidi ya shilingi milioni 200 zitatumika katika sherehe hizo ambazo zinatokana na wadau na wafanyabiashara.
Tutatumia karibu kwenye shilingi 250 mpaka milioni 300 kwa sababu jambo lenyewe ni kubwa. Lakini katika gharama hizi hakuna hata shilingi moja ambayo itakayotoka ndani ya serikali, na tumeamua kulifanya hili kwa sababu kwanza kuipunguzia mzigo serikali, lakini vile vile kwa sababu haya maonyesho tumeamua kuwashirikisha na jumuiya ya wafanyabiashara, yani Chamber of Commerce. Kwa hiyo maonyesho haya tutaunganisha, kutakuwa na maonyesho ya taasisi za muungano, lakini pia maonyesho ya wafanyabiashara mbalimbali waliokuweko hapa Zanzibar na baadhi yao ambao wanaotoka Tanzania bara. Kwa hiyo yale maonyesho yatakuwa ni mtambuka.
Jamila Thabit, ZBC.